Maulidi leo nitakankutia adabu. Maana nasikia kunkomaa hapa kwa kuwafunga watu.
Bwana mkubwa, lisaa lizima kunlimaliza we kwa kufikiri bao hili. Cheza umalize, nataka nisafiri.
Usafiri unanitaji?
Siho na nasimama karibu basi ni Uingereza nkamwangalie Ronaldo na Manchester.
Awe Ngereza hufiki leo.
Hamna, una maneno?
We huwezeki weye.
Mkweli siwezi, lakini sijavujiwa hapo. Panga jingine. Haya mke wangu, nyanyuka ukaniweke chakula nile.
Ngakupe chakula kikwa
Tuseme hujapika,
unkileta. Natoka ulivyotoka asubuhi ukanyanyua hizo kwato zako ukatoka. Hata ile kuniuliza, alafu waniuliza chakula umekileta?
kwa hiyo hujafanya maarifa yoyote.
Maarifa yepi? Yepi ikiwa we mwanamume mzima umetoka hapa maarifa umekuja amekushinda unadai chakula, nitaweza mimi mwanamke mzima?
Sasa itabidi utoke uende kwa jirani umwambie akupe japo nusu kilo ya vichele tuje tufufurishe.
Jirani yupi? Nishachoka. Kila siku ya Mungu umenikupita vijumbani nikipiga hodi, nikiomba vichele, nikiomba viungo, nikiomba nini, nishachoka. Uso umeumbwa na haya bwana mkubwa. Uso huu umeumbwa na haya. Na unajua fika kama dunia sasa ni yakupa nikupe.
Usichoke mke wangu, ndiyo maisha. Wewe toka ukipata vichele, nami natoka nikipata vidaga, siku ishapita. Ndiyo maisha haya.
Kama rahisi. Nimechoka. Kama rahisi kalete. Hodi. Hodi.
Karibu. Kunkuwa hapo tena? Maana kushakucha.
Hebu kwanza tusalimiane jirani yangu.
Sitaki salamu zikiwa nyingi hujenga mazoea. Wewe sema lililokuleta tu.
Haya. Nataka ungee vijichele nusu kidogo.
Najua tu kama kunkujaomba. Sasa hapa leo hapana nusu, hapana robo, wala hapana kibaba. Maana hivi kila siku ukija ukiniomba kina nikikupa utalemaa.
Ngiki kidogo tu nistiri mwenzio leo hali yangu mbaya. Ngiki kidogo tu.
Nasemaje? Sitaki. Sebu.
Sasa mbona leo mkali kiasi hicho?
Kwangu hapa na duka la mchele nasema ondoka. Toka.
Basi haya nitakuja baadaye.
Uje ufanye nini? Uje ufanye nini kwangu? Wewe kungaka ulikuwa huna mume. Kukicha asubuhi kijumba hodi. Kinaukenda ukiomba huna haya we. Hujui vibaya. Sasa kwangu sija kuona hapo tena. Utasema ngaye mtu akenda kwake ampa jambo.
Ndugu yangu, wajua hasa kama kushanichosa. Kushanichosa. Mie sina kiwanda cha pesa. Eh? Jua likia wajua likitua sikia kake mpa pesa. Mie leo nakwambia sina.
Kake mtu nzima ni jaa, hugelewa kula jambo. Na watu wa zamani wesema jungu kuhalikosi nkoko na lakwe mtu alintapisi
Ni sawa sawa unavyosema kama ndugu yako alinitapisi. Lakini la mweleza moyo. Eh? Mie ni wakunipa weye. Tena si wakuja kukuomba. Wakunambia tu kama kake hizi. Eh? Leo nakwambia mie sina.
kipata pesa takuja kupaa.
Utanipa una kazi gani ufanyayo? Na kazi yao kuinamia kwenye bao tu.
Aka na mimi mtu ati nina riziki mazali sijafa. Mungu hajinjawe.
Mtu ana ngome kaambiwa hajenga kahamili nyumba ya mawe. Kwa maana mie leo sina jambo.
Ina maana kake we urazi hasa yule shemegi wake kwa njaa kule nyumbani
Kwani ule nke ninamuoa mie kumuoa wewe?
namuoa mie
Na siku ule unaniambia kama kake nitakaoa, nilikwambia vipi?
mke wa mweza
Ukanijibu vipi?
na mweza
Haya sasa. Eh? Sasa ninachokwambia, kama utakwenda nilishabuni, utakwenda chochote utakachokwenda nilisha, hata kumua kamua. Eh? Mie nakwambia sina jambo.
nsalie ntume.
Ndugu yangu mie ntume na nswalia.
Na hivi sasa nangoja muazini azini tu, nde zangu nikaswali tu.
Hodi. Hodi.
Hebu subiri kidogo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu.
Asante. Samahani, nimemkuta mamake.
Hapana, katoka. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nina shida naye kidogo, lakini wakati hayupo baadaye.
Haya. Nimsubiri kidogo. Unajua kila siku mke wangu ananiambia kuhusu wewe. Na kama ni ujirani, basi hata mimi ni jirani yako. Kwa hiyo ninachokuomba, ukiwa na shida yoyote usihofu kuniambia.
Sawa.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Chukua. Chukua, huu ndio ujirani.
Asante.
Karibu tena eh?
Katika samaki ntamu. Na huyu ndiye. Huyu aitwa Shangu. Unampata wapi?
Hapo kwa jirani.
Jirani kama huyu ndiye wa kuwa naye karibu. Tena nakwambia usimwache akafikwa ni shida, na wewe nisaidie. Halafu mchele si pembe huu.
Huu ni mbeo.
Naona hadi uteleavyo.
Nikuletee vijipilipili kidogo.
Mimi si levi. Sitaki dharauliwa. Mie dharau sizitaki.
Kwani nimekudharau? Nakwambia ukweli.
Ukweli gani unaambiao?
Hivi we ni mwanamume mzima, kazi yako ukitoka hapa ukienda zako maskani kwenda kucheza bao tu, vidole vimfanya suguru hivyo. Huna kazi moja ulokuwa nayo. Uende maskani urudi, ukija ukilala hapa huna kazi yoyote. Alafu ukisema ukijafika hapa mke wangu nataka kijio, nikitolea wapi mie?
Haya, wataka nifanye kazi gani? Na siku hizi kazi hakuna.
Kwani hao wenzako mbona wafanya kazi? Wazipata wapi wao? Hata wewe ushindwe kuzifanya. Umvivu tu, huna lolote.
Sikiliza mke wangu, sasa hivi maisha ni magumu. Kila umuonaye yualia na maisha.
Wewe ukilia wajishika kichwacho. Maisha hayawezi kuwa rahisi kama hatujafanya kazi. Halafu mwakaa kazi kuilaumu serikali, wakati serikali inatutegemea sisi wananchi. Tufanye kazi ili nchi tuiletee maendeleo. Wataka niambia nini?
Basi tusifikie huko. Saa hizi mie nachelewa. Wewe fanya maarifa hayo tupate cha kupika.
Nifanye maarifa gani?
Nenda japo kwa yule jirani wa jana.
Nenda wewe koya.
Haya, twende zetu.
Tayari. Naona huyu bwana mzozo mkubwa ndani.
Sio mjinga.
Nakaa ninavumilia, ninasema kwa mwenzangu mimi bwana.
Mekwa bao hili ela nashindwa ni Hamisi Hassan Machuru. Mtu mume huyo kashafika.
Wewe ndo bingwa hapa?
Kwani wanionaje wewe? Tuseme hunikumbuki?
Sitaki maneno, pita.
Twamwamini sana hapa.
Na muamini hapa atadunda hapa.
Hamna, una maneno?
Ah, sina maneno, makweli wewe kiboko.
Ah ah.
Si kiboko vo. Mie ni kiboko yao.
Huyu ndiye fundi wetu hapa.
Kushampunga. Hani mpepesha membili geti.
Kweli nakubali kama shemegi nimekosa. Tena ninakiri hasa kama nimekosa. Lakini yote haya yanasababishwa na mume wangu.
Nani? Mie?
Ndio wewe. Wewe si ndio unanituma niende nikaombe kwa majirani, aibu kila siku.
Mie ninakwambia ukaombe. Sikwambia ende kwa wanaume.
Kuomba ni kuomba tu, hata ukomba kwa nani?
Kaka nitetee huyu.
Mie husinteteli. Mau ndugu yangu wanitia aibu, we huna wivu wa mkeo. Eh? Na mtu mume wowote asiyekuwa na wivu wa mke, huyo si mume. Ni mfaki wa silime, ni mume pakita kuwa na wengine.
Sasa kunaambiwa nani kama mie na ntuma ende akombe? Au asikilize huyo?
Duniani hakuna siri. Eh? Na wowote anayekufadhili huo ni bwanao. Unaona? Na ukizoea kuomba ndugu yangu, na wewe utaomba. Na ndio nakuta shemegi huyu. Kuwa na wivu.
Sasa wanishauri nini?
Sina cha kukushauri hata kimoja.
Basi mie sintaki. Nataka mwacha mbele hiyo.
Uwe kimuacha usimuache, hiyo ni shauri hiyo. Lakini ninachokwambia, hata ukenda ukaoa mtoto wa malikia, ukija naye hapa kwa huvi yao, atafanya matendo kuliko ni huyu. Ni stahamilivu sana huyu.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona.